Matokeo yatakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Dakika 90 za nguvu baina ya timu hizi mbili. Alama zilizowatenganisha Coastal na Ihefu ni alama 6 pekee, licha ya kwamba Coastal wapo katika nafasi ya 10 na Ihefu wakiwa kwenye nafasi ya 17. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo vita ya kushuka daraja hakuna ambaye imemwacha salama. Ukiona kwamba hata alishika nafasi ya 10 naye pia bado ana hatihati, hajajua hatima yake katika ligi kuu, na hakuna timu kati ya hizi mbili ambayo tayari imekwisha fahamu kwamba itacheza VPL katika msimu ujao. Safu ya waamuzi katika mchezo wa leo, Ahmed Saif kutoka Pwani akisaidiwa na Omar Kambangwa kutoka Dar es Salaam pamoja na Abdul Malimba kutoka Dar pia. Ataipata nyingine. Karibu sana. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL ni Ihefu Sports Club dhidi ya Coastal Union. Anajaribu kuforce ile Jordan John Kinyozi. Dr. Imara Ali Salum Ali Kipemba kwenda kulala na mguu wake wa kulia akafanikiwa kuondosha umiliki wa mpira. Jordan John katika nafasi nzuri, Jordan anachezea foul, ni free kick. Alikuwa anaondoka Jordan John, inakutana na mguu wa Aggrey Ambangile Mwalimba. Hassan Mwasapili unagonga posti ule mpira, unarejea tena uwanjani. Joseph Mahundi anajaribu kuingia, bado goal kick. Na kwa nafasi weka mpira moja ndani kule kwenda nje. Hassan Mwasapili kwa mara nyingine tena anakwenda kuweka heka heka kunako lango la Coastal Union. Haya, Yaramba sasa, nafasi huenda ikawa kwa Ihefu hii. Joseph Kinyozi, Kinyozi, nafasi tena ile inawekwa kambani. Andrew Simchimba, kama hawajui hivi Coastal Union, anaujaza mpira kambani kuwapa uongozi Ihefu, na mashabiki wa Ihefu wameliamsha tena. Andrew Simchimba ni kama anajua milango ya kupitia katika ngome ya Coastal Union. Angalia kazi aliyoifanya Joseph Petro Mahundi, akatenga pasi kwa nahodha mzoefu mkongwe Joseph Kinyozi, mpira kwa kala post, lakini akaukuta kwa mguu wake wa kushoto Andrew Simchimba na kujaza kambani, akiwanyanyua tena mashabiki wa Ihefu Sports Club. Kipindi cha kwanza kinakuwa chenye faida, chenye kicheko kwa walima mchele wa Highland Estate. Nafasi ile Francis Mustafa wanakaa imara, lakini bado tayari hajaondoka. Sopu, Sopu, goal kick. Francis Mustafa aligeuka na kutenga pasi ile kwa Abdul Hamis Suleiman Sopu, lakini mpira wake ukaenda nje. Aggrey Ambangile Mwalimba, Francis Mustafa, mikono ya mlinda mlango Deogratias Munishi inakuwa ni fikizio la mpira ule wa Francis Mustafa. Pasi ndefu ile kumtafuta Joseph Kinyozi dhidi ya Ali Salum Ali, cheza kama dhambi. Wanaanza Coastal Union. Ali Salum anakwenda kuhakikisha kwamba anakaa mbele ya Joseph Kinyozi. Hakukuwa na njia nyingine ya kumpoka mpira zaidi ya kumchezea ndivyo sivyo. Simchimba! He, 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 he.
Mchele wa Mbarali una vitamin ngapi? Au una carbohydrate kiasi gani? Andrew Simchimba kwa mara nyingine tena mguu wake wa kushoto unapeleka furaha Ihefu na kupeleka majonzi na machungu Coastal Union. Mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim hakuwa na cha kufanya. All over the sudden. Bao la pili wanaandika Ihefu Sports Club. Andrew Simchimba, bao maridadi mno. Wacha kwa Joseph Kinyozi, anaekewa tena Mahundi. Joseph Kinyozi yuko onside. Kinyozi inatengwa pasi Loti! Hii ni dhama. Yanajibiwa maswali, yanajibiwa maswali ya nazi na mchele, kipi chenye thamani zaidi kwenye mapishi? Ihefu wanaoaminisha Coastal kwamba nazi ni kiungo tu kwenye ubwabwa, ila mchele ndio wenyewe. Raphael Daud Loti kwa mara nyingine tena katika uwanja huu wa Highland Estate, mguu wake wa kulia unakwenda kuweka mpira kambani. Ni mateso. Jackson piga mpira chini chini unakwenda nje. Pembeni kwa Jafar Kibailo. Weka cross ndani huko anakwenda juu, mlinda mlango anamtoka mpira ule. Na ucheze Geoffrey kwanza na kuutoa nje. Hatimaye anapata kona Coastal Union. Kwa mpira mmoja ndani huko lakini unakwenda nje, cross inakataa ile. Hassan Mwasapili. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Highland Estate hapa Mbarali. Ya Ihefu dhidi ya Coastal Union, mabao matatu tayari yamekwisha onekana na yote ikiwa Ali Salum Kipemba nyunyiza pasi moja nzuri akimtafuta Francis Mustafa, cross nzuri, Rising Hafidh katika nafasi, wekwa mpira Chambo. Rising Hafidh goli lilipa mgongo, lakini akatenga pasi kwa Rashid Chambo ambaye aliamini kabisa kwamba ana uoni mzuri sana wa lango, lakini mpira wake unashindwa kujaa kambani. Mabadiliko yakifanyika, John Kitenga akiingia kwa nafasi ya Jordan John, anaacha nafasi kwa John Kitenga, bila shaka ndio atachukua jukumu hili, badala yake ameuacha kuanza. Goal kick Geoffrey kuanza, kipara kile kinachirizika maji namna hii. Pasi ya mguu wa kulia imefika, anaiacha vizuri sana Joseph Kinyozi, nafasi weka mpira moja ndani huko, anachezwa mlinda mlango anadaka ule, nyunyiza pasi ile ndani, lakini anatoka mlinda mlango kudhibiti mpira ule na madaha juu. Huyo kwa John Kitenga anafanya nini? Anamfinya mtu na anayekuwa chini, ni free kick. Yuko chini John Kitenga kana kuendelea na kabumbu, na kadi ya njano ikitoka akionyeshwa Peter Michael Mwangosi, alikwenda kulala na zote ile baada ya kufinywa. Peter Mwangosi akaenda akachukua miguu yote miwili. Hassan Mwasapili anadhibitiwa mapema kabisa. Omar Kindamba, pasi imefika ile. Rashid Chambo mpira wake unaishia katika kichwa cha Michael Masinda, inarejeshwa kwa mlinda mlango Deogratias Munishi Bonaventure. Anaanza makuruhu sasa.
Ni kwa cross ndani huko, anacheza mlinda mlango Deogratias Munishi. Ishara ya mabadiliko Coastal Union, Razi Nafidhi akienda nje na Sami Sultan Kasi Kasi. Inakuwa nafasi nzuri lakini anacheza mlinda mlango Abubakar Abbas. Mustafa Isa Bushehe. Nenga pasi kwa Abdul Selemani. Bado nafasi kwa Coastal Union. Chambo! Ametoka mlinda mlango lakini bado anamiliki Coastal Union. Pasi yake inapotea. Kashindwa kuweka ule mpira kambani walau kupata bao la kufutia machozi kama si mwanzo wa kutafuta ya kusawazisha. Kibailo. Penyeza pasi moja nzuri sana kwa Isa Abushehe. Isa Abushehe. Wanakaa imara vijana wa Ihefu. Abdul Suleiman Sopu penyeza pasi moja nzuri lakini ni offside. Na mwamuzi line wana anamwambia mimi nimeona, nyamaza. Pascal Kitenge. Penyeza pasi moja nzuri kwa Andrew Simchimba. Offside. Joseph Petro Mahundi. Penyeza pasi moja nzuri sana ile. Andrew Simchimba, mpira wake unakwenda nje, tena nje ya uwanja kabisa ule. Pasi moja mpenyezo nzuri sana kutoka kwa Joseph Petro Mahundi. Ila shuti Shehe ana control vizuri. Anapitisha pasi ile. Tengwa cross ndani huku. Mashabiki wa Ihefu Sports Club, wajukuu wa Mbogo Maji, wana furaha isiyokuwa mfano. Meneja uwanja Malule kwa kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa katika hadhi nzuri na mpira ukapigwa ukatambaa. Wa Tanga. Kibailo kwa cross ambayo inaishia katika mwili wa mlinda mlango Deogratias Munishi. Omar Kindamba weka kona moja ndani, kuna mchezo wa kichwa kwenda nje. Haya, wanakuja tena bwana Ihefu. John Kitenga, Herald, bado Joseph Petro Mahundi, nyinyiza cross nyingine ndani huko kwenda nje, mpira ule wa Abeid Herald. Joseph Petro Mahundi akionyesha katika mguu wake wa kulia. He, he, he. Anamzaha huyu Peter Mwangosi. Naam, zinamalizika dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time Highland Estate, Ihefu Sports Club 3, Coastal Union 0. Bye bye.